Bismillah walhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Samahatu Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Mheshimiwa Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo, daktari mtarajiwa, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Mustashar, mshauri wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Khalid, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Askofu Israel Maasa, Daktari, Mheshimiwa mzee wetu Adam G, Mheshimiwa Mchungaji Kalata kwa niaba ya Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashekhe mliopo, mashekhe wa wilaya mliopo, mashekhe wa kata mliopo, JUAKITA Taifa Mama Shamim, Dar es Salaam Bi Mariam, waheshimiwa nyote, kila mmoja kwa nafasi yake. Mheshimiwa Mufti, shughuli hii ina lengo moja au mawili, jiwe moja kwa ndege wawili. Kwa munasaba wa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia kukupongeza wewe baba yetu ambaye kwa kazi nzuri ambayo umewafanyia Waislamu wa Tanzania na jamii ya Watanzania kwa ujumla, umeweza kupata heshima kubwa ya kupewa PhD ya udaktari ambayo ni heshima kubwa kwa Waislamu nchini Tanzania. Tumekuja hapa tukupongeze na kukutia moyo mambo makubwa ambayo umeendelea kuyafanya kwa ajili ya Watanzania. Umeendelea kupigania amani ya Tanzania kwa kutuelekeza tuwe na mahusiano, ukaelekeza tuwe na mahusiano na watu wa dini mbalimbali, na umeonyesha mfano mzuri. Umeendelea kuziridhia kamati za amani, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ambazo zote zina mchanganyiko wa watu wa imani mbalimbali ili kuleta ustawi katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo hili ni kubwa sana. Lakini umewaunganisha Waislamu bila ya kujali madhahibu zao, Waislamu wote kuwa kitu kimoja, hakuna sababu ya kubughudhiana. Haya ni mambo makubwa sana. Lakini katika upande wa elimu, BAKWATA Online Academy, mambo makubwa ambayo uliyoyafanya humo, kuwaelimisha mashehe wako ndani ya baraza, kujiongeza, kuongeza ujuzi zaidi ili wawe ni viongozi wakubwa zaidi wenye kujitambua na kujielewa. Lakini ukasema haitoshi, ukakataa migogoro, fitna ndani ya chombo chako cha baraza, kwamba unapenda kuona watu wakiwa wamoja na kwamba fitna kwako mwiko, upendi majungu, upendi fitna, unapenda kazi. Jambo hili limekuongezea heshima kubwa kwa Watanzania na hasa Waislamu wa nchi yetu ya Tanzania. Na leo tunaendelea kushuhudia keki hii ambayo Waislamu wa Tanzania wanaweza kuila pamoja bila ya mifarakano. Mheshimiwa Mufti, kuna mengi ambayo umeyafanya ambapo muda huu na wakati huu hautoshi, lakini mimi nikikusanya salamu za taasisi zote zilizotangulia hapa pamoja na salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja tunakupongeza mzee wetu, tunakupa hongera na kukuombea Mungu kwamba unatosha na Mwenyezi Mungu amekuleta kwa wakati. Aendelee kukudumisha, aendelee kuimarisha afya yako na akubarikie katika umri wako. Mheshimiwa Mufti, nisiseme mengi. Mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni mwezi 29 Shaaban, na baada ya magharibi umenielekeza kama katibu wako wa kamati ya mwezi taifa, tutakuwa na waandishi wa habari nyumbani kwako tukisubiri kuangalia Muandamo wa mwezi. Kamati ya mwezi itakaa baada al-maghrib ili kusikilizia taarifa za mwezi toka mahala popote nchini na zile nchi ambazo tunakubaliana. Kwa hiyo tutakuwa na kikao hicho hapo baadaye. Na maana yake nini kuwa na kamati hii? Maana yake ni kwamba Uislamu ni nidhamu, Uislamu ni taratibu. Si kila mmoja anaweza akautangaza mwezi au akatoa taarifa za mwezi. Mwezi unapoonekana ni lazima urejeshe kwa mamlaka. Mamlaka ndiyo ambayo ina wajibu wa kuutangaza mwezi huo. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamlaka alikuwa ni yeye mwenyewe, na baadaye waliofuata kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali na kadhalika. Abdullah ibn Umar anasema tara an-nasu al-hilal, watu walionyeshana mwezi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi ule mwezi ule. Fa akhbartu Rasulallahi anni ra'aytuhu, Abdullah anasema nikampa habari Mtume kwamba mimi nimeuona. Hakuutangaza baada ya kuona. Baada ya kuona anasema fa akhbartu Rasulullah, alirejesha kwa mamlaka kwamba ya Rasulullah, nimeuona mwezi. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akawaamrisha watu kufunga. Abdullah alikuwa ni mtu thika. Baada ya kupokea taarifa hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia Waislamu kufunga, kwa maana ya kwamba mamlaka zipo ambazo zinatakiwa ziwatangazie Waislamu kufunga na si kila yeyote yule. Kwa hiyo Waislamu tukae tayari leo kupata taarifa za mwezi kuandama ama kutoandama. Ukiandama tutafunga kesho, la usipoandama tutafunga kesho kutwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii sasa kumwomba Dr. Samahatu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, na ningeomba maiki tupeleke pale alipo, ataongelea pale alipo ili aweze kutupa kilma ambacho kitakuwa ni cha mwisho, litakuwa ndio neno lake la mwisho. Baada ya hapo litafuata tamko la shukurani. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.